Joto la usajili linaendelea kuwa kubwa sana hapa nchini Tanzania kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League, yani 2023 2024. Vilabu vyote vinaendelea kujiimarisha ili kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri kwenye msimu huu mpya ambao unakaribia kuanza wa 23 24. Tunafahamu msimu uliopita Young Africans ndio walikuwa mabingwa wa ligi hiyo ya NBC kwa kuweza kutetea taji lao ambalo walilichukua mwaka 21 22 na 22 23 wakalitetea taji hilo. Lakini story ambayo ni kubwa zaidi ni story inayomhusu striker kutoka nchini Congo, Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Hii ni story ambayo inaendelea kuwa kubwa sana na inaendelea kuwa gumzo sana kwa sababu Fiston Kalala Mayele msimu uliopita hakuna ambaye hafahamu makubwa ambayo ameweza kuyafanya, kuweza kuibeba Young Africans mabegani na kuweza kuisaidia kuchukua ubingwa wa ligi kuu na yeye kuwa top scorer wa ligi ya NBC Premier League. Lakini pia hakuishia hapo, aliweza pia kuwa top scorer wa CAF Confederation Cup na kuweza kufunga magoli 7. Alikuwa mshambuliaji hatari sana kwenye msimu uliopita, na uhatari wake ndio unafanya sasa hivi kwenye sajili hizi ambazo zinaendelea kuwe na changamoto kubwa sana ya namna ambavyo Yanga wanaweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele au anaweza kuondoka Fiston Kalala Mayele. Lakini deals zinaendelea kuwa nyingi kwa Fiston Kalala Mayele, na huyu sasa ndiye atakuwa mrithi wa Fiston Kalala Mayele kama ikitokea Fiston Kalala Mayele hatoweza kuwafikiana na wanajangwani hao Young Africans, yani wananchi. Anaitwa Abdallah Sudi Mike. Huyu ni raia kutoka nchini Burundi ambaye amezaliwa Januari 5 mwaka 2020. Ni bwana mdogo sana, ana umri wa miaka 23, lakini ukimtazama hivi ni kijana mwenye miraba 6 kabisa. Amezaliwa kule nchini Burundi, lakini alikuwa anakipiga katika klabu ya Kuching City kule nchini Malaysia. Ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana, ni hatari sana ukiweza kumtazama. Hili linawezekana likawa chaguo sahihi kabisa kwa Young Africans baada ya kuachana na Fiston Kalala Mayele. Ameshacheza timu tofauti tofauti huyu bwana mdogo tunaweza tukamuita, lakini ukimtazama umbo lake ni kubwa sana, haliendani na umri wake. Kuanzia Januari 12 mwaka 2023, yani msimu wa 2022-2023 alikuwa anakipiga na Kuching City, lakini kwa sasa ameachana na klabu hiyo kuanzia Julai 5 mwaka huu 2023. Amewahi kucheza pia msimu wa 22-23 huo huo kutoka Septemba 16 mwaka 2022 aliweza kucheza timu inaitwa Al Nafti Sports Club ya huko Misri, lakini pia amesha kucheza klabu inaitwa Mukti Joda, ameshacheza Al Faisali, ameshacheza AS Kigali ya huko Rwanda, lakini pia amecheza Vital O ya huko nchini Burundi. Huyu ndio mrithi wa Fiston Kalala Mayele pale Jangwani. Je, anaweza kuwafanya wananchi wakamsahau Fiston Kalala Mayele ambaye aliwatetemesha kwa misimu miwili mfululizo na akafanya mambo makubwa zaidi? Tunafahamu msimu wa 2021-22 alitokea nyuma ya George Mpole na kuwa mfungaji nambari 2 kwenye ligi hiyo ya NBC Premier League, lakini msimu huu akasema haiwezekani, akatetema vya kutosha na akaweza kuwa top scorer wa NBC Premier League, though walifungana na Saido Ntibazonkiza kutoka nchini Burundi ambako anatoka huyu kijana Mike Sudi Abdullah. Lakini pia Fiston Kalala Mayele akawa top scorer wa CAF Confederation Cup. Si kitu kidogo ambacho amekifanya, ni deni kubwa sana kwa Abdallah Sudi Mike kama ataungana na wananchi Young Africans. Hii hapa ni Billionaire TV, endelea kusubscribe YouTube channel ya Billionaire TV ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Naitwa Amo Promise, the golden voice himself. You can call me the generator.